Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha.
Tunaendelea na zoezi la kuboresha miji. Maanake katika kuboresha miji tuna mazoezi ya kuweka taa za barabarani maeneo yenye watu wengi. Tumeanza kuweka taa. Tumeanza kuweka taa katika barabara yetu ya Arusha Moshi, maeneo ya Maji ya Chai. Tumeweka taa za barabarani barabara yetu ya Arusha Namanga, maeneo ya Namanga na Longido. Tumeweza kuweka taa za barabarani barabara yetu ya kutoka Arusha Makuyuni mpaka Ngorongoro, maeneo ya Mtwambu na maeneo ya Karatu. Lakini pia tumeweka barabara yetu ya kutoka chuo cha ufundi Arusha, manake Arusha Technical College, kuelekea mpaka uwanja wa ndege wa Kisongo, wote umewekwa taa za barabarani. Taa hizi zimewekwa taa za kisasa kabisa, taa zinazotumia mionzi ya sola. Na tumeweka taa za aina hizi ni kupunguza pia gharama za uendeshaji, kwa sababu taa za umeme zinatumia gharama kubwa ya uendeshaji, lakini pia pale umeme unapokuwa upatikani, basi mji unakuwa giza. Kwa kutumia teknoloji ya sola imetusaidia hata kama umeme wa TANESCO haufanyi kazi, lakini mji unaendelea kuwa na mwanga mzuri, na pia umeboresha kwa kiwango kikubwa sana security. Yaani vibaka kuna mwanga, wengi wanakimbia, lakini pia wananchi wameweza kufanya biashara zao mpaka nyakati za usiku. Sasa hivi nikitembea barabara za hapa mjini unakuta mpaka saa 4 usiku watu wanauza bidhaa zao, na hii kwa kweli ni hatua kubwa ambayo serikali imeweza kufanya ili kusaidia wananchi waweze kufanya biashara zao muda wa mchana, lakini na hata na mida ya jioni na mpaka usiku.
Tunashukuru sana katika maboresho hasa ya hizi taa za barabarani. Kwa mkoa wa Arusha, maeneo mengi ukipita, kwa mfano katika eneo hili nilipo, eneo la Nduruma katika wilaya hii ya Arumeru. Eneo hili kijiografia ukiliona kulikuwa na hasa wakati wa usiku kulikuwa na kiza, kiza kinakuwa kikali sana. Kwa hiyo kulikuwa na matukio ya ajali sana katika eneo hili. Lakini baada ya TANROADS kuweka hizi taa za barabarani, kwa kweli zimesaidia sana. Madereva wamekuwa wakiona alama za barabarani kwa urahisi, lakini wakiona roundabout zilizopo, na wengi walikuwa wanagonga, kwa mfano hii roundabout ya Nduruma, kutokana na lile giza lililokuwepo, kwa hiyo kulikuwa kunasababisha ajali kwa mara kwa mara. Kwa hizi juhudi za serikali kupitia TANROADS kuweka hizi taa za barabarani imesaidia sana, hasa uonekano kwa watembea kwa miguu, lakini pia kwa madereva wa vyombo vya moto.
Hapa tulipo ni makao makuu ya wilaya ya Longido, ambapo mradi wetu wa ujenzi wa taa 285 umeweza kuanzia. Mradi huu kwa upande wa Longido tumejenga idadi ya taa 145 zikiwa zimeweza kukava kilomita 3.6. Na mradi huu kwa upande wa Namanga tumejenga taa 140 zikiwa zimekava umbali wa kilomita 3.5. Mradi huu ni ahadi ya serikali ya awamu ya 5 na mradi huu uliweza kukamilika Desemba mwaka 2023. Mradi huu umeweza kuleta manufaa mengi kwa watumiaji wa barabara pamoja na wakazi wa maeneo haya kama ifuatavyo. Umeweza kupunguza ajali na vitendo vya uhalifu kwa maeneo haya. Vile vile umeweza kuwa kivutio au kupendezesha mji kwa wakazi wa maeneo haya pamoja na watalii ambao wanaweza kufika katika maeneo haya.
Kabla ya hizi taa matukio yalikuwa ni mengi ukilinganisha na sasa. Matukio ya uhalifu hasa upande wa usalama barabarani, ajali zilikuwa ni nyingi, lakini kwa sasa hali imekuwa ni tofauti na zamani baada ya taa hizi kuwepo. Kwa ujumla taa zimesaidia kwa maana madereva wanapata nafasi ya kuona mbali. Kwa hiyo fursa ya kuchukua hatua kabla ya hatari inakuwa zaidi, kwa maana kwamba ukiangalia dereva anaweza kaona mbali. Kwa hiyo taa zinasaidia kumfanya achukue hatua kabla kutokea tukio lolote la ajali. Kimsingi mji nao umependeza na hali imechangamka zaidi. Watu wanafanya biashara zao mpaka usiku, mamalishe wanauza vyakula. Kwa hiyo bodaboda nao wanakuwepo. Huduma zote kwa ujumla zinafanyika mpaka usiku kwa sababu ya hizi uwepo wa taa. Wananchi wazidi kufuata sheria za usalama barabarani, hasa madereva. Wanapofika maeneo haya Pamoja na kwamba kuna taa, lakini bado tunahitaji usalama wa wananchi zaidi. Kwa hiyo waendelee kufuata sheria za usalama barabarani wanapofika maeneo ya Longido, lakini na maeneo mengine ambayo tofauti na hapa.
Awali hapa kama unavyoona hapa, kwanza hapo kulikuwa na msitu mkubwa sana. Pia hapa kulikuwa na ugiza mkubwa sana. Ajali zilikuwa zinatokea mara kwa mara, vibaka vilikuwepo. Lakini baada ya kuja kuletewa mataa hapa, kiukweli usalama imekuwa ni mkubwa sana. Hata kwa sasa hivi unavyoona umeme ukikatika yenyewe, mataa zenyewe zinawaka tu bado, kwa usalama unazidi kuwepo. Madereva wanakuona hata kwa umbali zaidi, kwa usalama unazidi kuwepo.
Hizi taa za barabarani zinatusaidia, zimetupunguzia ajali hata nyakati za usiku. Sasa hivi tukitembea angalau unaona unakokwenda. Unajua saa nyingine hata magari yetu ya porini, unatoka porini huko taa zimeshafifia, zimuliki au zimekufa. Kwa hiyo taa za barabarani kidogo zinakusaidia hata kuona kilichoko mbele yako, kwamba unaweza kukishtukia mapema ukajua kwamba hapa kuna kitu tofauti na kulivyokuwa giza, kulikuwa huwezi kuona chochote.
Kwa mgeni au mwenyeji, zinaweza kupendezesha mji wetu, hususan kwa sisi tunaotoka mbali. Tunapoingia hapa tunajua tumeingia katika eneo lenye amani na usalama kwa kila mmoja wetu anayeingia katika mji wetu wa Namanga.
Wakati kuna giza, kuna wakati ulikuwa unapata mteja hata kufikisha hapo kiwandani unaogopa, lakini sasa hivi inatutia ujasiri wa kuendelea mbele, maana zile za mizani kule zikiunganishwa, ina maana ikienda mpaka Longido itakuwa inatusaidia zaidi. Kwa hiyo imetusaidia, ni tofauti na kipindi cha nyuma.
Tunaendelea kuweka taa hizi, lengo ni kumaliza maeneo yote ya mkoa. Kwa mwaka huu wa fedha tutaendelea na barabara ya Arusha Bypass ambayo imekuwa na muongezeko mkubwa wa magari, lakini biashara nyingi zimefunguliwa pembezoni ya barabara zile, na tutaendelea pia kuweka taa kule wilaya ya Monduli, lakini pia tumepanga kuweka taa kule Ngorongoro katika mji wa Loliondo.